Tumekuwa hapa leo kwa ajili ya jambo moja muhimu. Kama mnavyokumbuka, wakati tukifanya kampeni ya kuomba kuwa na nafasi ya uwenyekiti ambayo tayari ninayo kama mwenyekiti wa wilaya wazazi, tuliahidi mambo mengi. Kati ya mambo mengi tuliyoahidi, tumeshafanya baadhi ya yale tuliyoahidi. Lakini ninachukua nafasi hii pia kuendelea kuwashukuru kwamba mmekuwa pamoja nami kuweza kutekeleza na kutimiza yale ambayo tuliahidi, na ninajua bado mnaendelea kuyatekeleza. Kama ambavyo sisi wote ni viongozi, kila mmoja amejua wajibu wake, na kwa kujua wajibu wake ameendelea kutimiza yale yaliyopaswa kutimiza. Ndivyo ambavyo tunazidi kuomba na kuhimiza tuzidi kutekeleza wajibu wetu. Tunapokuwa na jambo la pamoja, tukitambua ya kwamba tunapaswa kulifanya kwa pamoja, aidha kwa bahati mbaya au kwa maksudi, baadhi yetu tukaacha kuyafanya, tafsiri yake ni kwamba malengo na makusudio yetu hayatakuwa yale ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yasipopata nguvu kutoka kwenu na umoja wenu kama viongozi. Kukiwepo baadhi ya viongozi ambao wanasita au wanatoa ushirikiano kwa kipimo hafifu, tafsiri yake tutakuwa sisi ni viongozi wa maneno. Ninatambua kila aliyetoka nyumbani kwake kwenda kugombea au kuomba nafasi ya uongozi hakushinikizwa. Alienda kuomba nafasi ya uongozi kwa ridhaa yake na akiwa anajua kuna mambo mazito na magumu. Sasa rai yangu kama mwenyekiti wa wazazi wilaya, nikijua ya kuwa ninyi ni wabaraza, watu muhimu katika kuharakisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi, ninazidi kuwasihi pamoja na miongozo na kanuni zilizomo, tunarudisha heshima mbele ya kwamba tuwasihi na kuwaomba mzidi kujitambua, mkasimame kwenye nafasi zenu. Nimetangulia kusema tulitoa ahadi, baadhi ya ahadi nyingine zimepata utekelezaji, lakini nyingine tunaendelea kuzitekeleza, ikiwa ni pamoja na leo tutatekeleza ahadi tuliyoitoa ya matawi. Tulikuwa tunajaribu kuwapa moyo viongozi wa matawi ili waweze kufanya kazi zilizokusudiwa, ili waweze kusababisha wananchi wasiokuwa wanachama wawe wanachama cha Mapinduzi, ili kuweza kuhakikisha wakazi katika maeneo yao wanapata unafuu wa ukali wa maisha kwa namna ambavyo tunaweza kusababisha kupunguza ukali wa maisha. Tuliahidi kwamba kwa kila tawi tungeweza kutoa 100,000 na kuendelea, kuendana na ukubwa wa tawi, lakini kuendana na ufanisi wa kazi za kila tawi. Kwa na jinsi hiyo basi, leo hapa tumekuwa ili tuweze kuwapongeza kwanza wale wenye viti wa kata zao, makatibu wa kata zao, ema wa kata zao, kwa jinsi walivyoweza kusimamia yale ambayo ni maelekezo ya kikanuni, lakini yale ambayo pia ni maelekezo ya kiutashi, lakini yakiwa yamebeba dhima ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo leo tutakabidhi kile tulichoahidi ili kwenda kuharakisha na kusababisha wepesi katika utendaji wa majukumu ya kila tawi.